Tano na Yanga, wewe ni pwagu, lakini kuna mtu aliyeanzisha ndio tunamuita pwaguzi. Hizo tano, yani tano moja lazima iwe pwagu na pwaguzi. Kwa hiyo mimi niseme kwamba tunawashukuru sana wachezaji wetu kwa kazi kubwa wanaoifanya, na hii niwaambie mashabiki wa klabu ya Yanga, vitu hivi vinapatikana kwa gharama. Si unanielewa eh? Wenzetu hawawezi kupata quality ya wachezaji kama hao, ni kwa sababu mashabiki wa klabu ya Yanga na wanachama wanajitoa. Mimi kazi yangu kubwa sasa hivi kuhakikisha kwamba nakusanya idadi kubwa ya mashabiki na wanachama ili waweze kutunisha mfuko wa klabu, ili tuweze kuwa na uchumi uliokuwa imara, ili wanapokuja kina Joseph Guede, ili wanapokuja kina Pacome tuweze kuwa maintain. Si unaelewa? Wengine hawana system kama hizo, ndio maana unaona safa eh? Mchezaji anakuja kama leo Guede amekuja ametambulishwa hapo, ana uhakika ikifika mwisho wa mwezi mzigo unaingia. Lakini huko kuna wachezaji tangu watambulishwe akaunti hazijacheka mpaka tarehe 40 tarehe 50 ndio namlipa mchezaji mshahara, utapigwa tu nyingi automatically. Kwa hiyo niseme tu kwamba wanayanga popote walipo, tuendelee kuithamini klabu yetu, tuendelee kuitumikia, tuendelee kutimiza wajibu wetu kwa kulipa ada zetu za wanachama. Burudani kama hizi watazipata sana hapa kwa hapa Tanzania. Hizi timu tutakuwa tunazionea tu, kwa sababu tuna quality kubwa sana kulingana na hao wengine. Tutawaonea tu kila siku, si unaelewa? Wote tutawaonea kwa sababu wachezaji wanalipwa kwa wakati, wana mzigo, wana fedha. Leo hii yule Pacome tu bando lake anatumia milioni kwa mwezi, si umeelewa? Wakati ukienda wa timu zingine tu hata mwenyekiti bando lazima mpaka akajiunge kwenye wifi ya ofisi.
Katurumie basi kutoka kazini sasa.
Sasa kwa hiyo nikwambie kwamba ubora huu wote wanasababisha wanayanga kwa kulipa ada zao za wanachama, kwa kujisajili kuwa wanachama. Kazi kubwa ninayoifanya mimi ya kuwahamasisha waweze kujiunga na klabu yao na kutunisha mfuko kuendelea kuhakikisha kwamba uchumi wetu unakuwa imara, ndio wanakuja kuleta matokeo kama hayo ya mtu anakula tano tano. Kwa hiyo wao wasichekwe. Hawa vijana wa leo wasichekwe kwa sababu
Kwa hata wale wanaosema mmepiga bomu mochwari wasikilize.
yani sisi nishakueleza kwamba kama hili ni bomu mochwari, basi wachukuliwe wote waliopigwa tano tano wakae hapo, alafu waseme mochwari hii ni ya wapi, Muhimbili, hii ya Temeke, hii ya Mloganzila. Wote waliopigwa tano tano.
Sema wanapigwa tano wabovu wanakumbuka za kwao.
Yani unajua mtu akishapigwa tano ni kwamba sio ni mbovu, ila ameingizwa kwenye mfumo, alafu hata hawa tumwaingiza kwenye mfumo, ushafunguliwa kwenye mfumo, ukishaingizwa alafu unafunguliwa sasa volume ile koki inafunguliwa, umeme unapelekwa mkubwa, ndio huo unaita wapeleke moto, ndio style hiyo, utatoa utoe.
Kwa na hawa waingia kwenye Jimmy.
Bwana, kuna sakata la wenzenu wanatafuta uwanja. Tunasikia kwenye vyombo vya habari huko mitandaoni kwamba klabu ya Simba wanahangaika kutafuta uwanja kwa sababu hawautaki Uchamazi. Ingawa kesho wapo hapa. Tumesikia mpaka uwanja wa Amani unatafutwa, kanuni zinaangaliwa na kukaguliwa. Wewe ni mtaalamu wa boli, unaweza kusema nini kwa klabu ya Simba wakati huu ambao hawajui watacheza uwanja gani?
Kwa ninavyofahamu mimi, timu zinaongozwa na kanuni, umeelewa eh? Kwamba unapoanza mashindano lazima ujue utacheza wapi ukiwa nyumbani na ugenini, itategemea na ratiba. Sasa ukishaona timu inaanza kutafuta visingizio vya kutafuta uwanja, manake ni kwamba hao sasa wametoka kwenye utaratibu ule wa mpira wa miguu kama ambavyo tumejiwekea wote, si umeelewa? Lakini kingine vile lazima tukubaliane kwamba tangu lini mtu anayetaka kulima akachagua jembe? Wasajili wachezaji wazuri, hautauona uwanja wote mbaya. Miaka 4 iliyopita hawakuwa wanachagua uwanja, si unanielewa? Lakini leo wanachagua uwanja. Sasa mimi niseme, wao hata wakitaka baharini, ligi ikachezewe, bado watapigwa tu. Yaani hata kwa sababu quality yao ni ndogo. Wachezaji wanaenda kukusanya mafungu mafungu ndio wanasajili. Umeelewa? Mchezaji asajiliwi tu kwa kuambiwa fulani anajua mpira, no. Sasa hivi kuna wataalamu, watu wanalipwa kwa ajili ya kutafuta details za wachezaji. Mchezaji anafunga goli kwa kisigino, yatawekwa magoli mangapi, zinatengenezwa takwimu za magoli ya huyo mchezaji. Anafunga magoli ya kichwa mangapi, zinawekwa hizo takwimu kwenye application maalum. Wewe sasa unayetaka mchezaji unaenda pale, bwana nimeambiwa Kindoki ni striker, hebu ngoja niingie, unaandika pale JIMMY KINDOKI anakuja striker, unaoneshwa particular zake kwamba huyu anataka afunge magoli yake ya vichwa yakoje, unaoneshwa video za magoli ya vichwa. Umeelewa? Magoli yote na mechi zote alizocheza, unataka kama magoli ya kisigino unaoneshwa, back pass, forward pass, unaoneshwa vitu vyote details, afu unaanza kuangalia kwa kulingana na timu yangu inavyocheza, huyu anaweza kanisaidia kulingana na hii nafasi anayocheza. Ndio unakwenda kumsajili. Sio unaenda kuambiwa eti bwana sajili fulani, sajili fulani. My brother, utatafuta viwanja mpaka mbinguni. Lakini mwisho wa siku ubingwa utausikia tu.